Father and God, Lord Jesus Christ, who reigns in heavens and on the earth.
Baba yetu uliye uweza.
Your presence is also in the hell. Thank you for this moment that you have provided for us this morning to have, so that we can have a communion with you, to listen from you, Lord Jesus Christ, the instruction that you are giving us. Now, this is the time that we are going to open this service. We invite you, Holy Spirit, to start with us in the name of the Lord Jesus Christ. Now, Lord, we need you to sanctify our spirits, our souls in the blood of the Lamb. And when we are going to proceed, please, Lord Jesus, be with us. In Jesus' mighty name we pray. Amen.
Amen.
Have a seat.
Chukua kiti.
Praise God.
Bwana asifiwe.
My name is Mwashamba Albert,
Jina langu ni Mwashamba Albert
and my translator there is Mr. Josephat Shekanabo.
na mtafsiri wangu hapo ni Bwana Josephat Shekanabo.
We are here in front of you today
Tupo hapa mbele zenu leo
to propound the message
kuweza kunena ujumbe
titled The Concept of God's Kingdom.
ambao una kichwa kinachosema dhana ya ufalme wa Mungu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
We continue with our lesson
Tunaendelea na kipindi chetu
because we started about 3 weeks ago.
kwa sababu tulikianzisha takriban wiki 3 zilizopita.
And we checked on the introduction by defining kingdom
Tulianza na utangulizi kwa kuona tafsiri ya ufalme,
and then God's kingdom.
lakini pia tukaona tafsiri ya ufalme wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Are you happy?
Je, mnayo furaha?
Are you here? Are we together?
Je, mko hapa? Tuko pamoja?
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Okay.
Ndio.
So, today we continue with the subtopic saying things that are in kingdom systems.
Leo tunaendelea na kichwa kidogo cha somo kinachosema vitu ambavyo vinavyopatikana katika ufalme.
Praise God.
Bwana asifiwe.
All kingdoms under the earth
Falme zote katika dunia hii
have the following.
wanavyo vitu vifuatavyo.
Amen.
Amen.
Yes, let us wait for a moment while we are trying to tune our mics.
Yes. Continue.
Is it good?
Yeah.
Okay, it is good to go now.
Tuendelee sasa.
Let us see
Hebu tuone
things that are found in the system of kingdoms.
vitu ambavyo vinapatikana katika mfumo wa falme.
All kingdoms, the heavenly kingdom and earthly kingdoms, have the following.
Falme zote, au falme wa mbingu, lakini pia falme za dunia wanavyo vitu vifuatavyo.
Praise God.
Bwana asifiwe.
We are not talking about, what can I say, democratic government.
Hatuongelei serikali za demokrasia au serikali za kidemokrasia.
We are not dealing with democratic government or systems.
Hatuongelei mifumo ya demokrasia au serikali za demokrasia.
We are speaking of kingdom systems.
Tunaongelea mifumo ya kifalme.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Because God is not
Democratic.
democratic.
Kwa sababu Mungu sio Mungu wa demokrasia.
God is a king.
Mungu ni mfalme.
God is not president.
Mungu sio rais.
God is king.
Mungu ni mfalme.
Nowhere in this Bible has written about president or presidents.
Hakuna mahali popote katika Biblia hii panapoongelea rais.
Is someone who presides for others.
Rais ni mtu mwingine ambaye anasimama kwa ajili ya wengine. Rais ni mtu ambaye anasimama on behalf of others, ambaye anasimama kwa niaba ya watu wengine.
Yes, praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Hallelujah.
President is someone who presides
Rais ni mtu ambaye anawakilisha,
and who stands on behalf of others.
ambaye pia anasimama kwa niaba ya watu wengine.
President is someone who is given a position by people.
Rais ni mtu ambaye anapewa mamlaka na watu.
Are we together?
Bwana asifiwe.
But a king
Tupo wote. Lakini mfalme
is not someone who is given authority with people.
sio mtu ambaye anapewa mamlaka na watu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
It is his right to be a king.
Ni haki yake yeye kuwa rais, kuwa mfalme.
That is why when a king dies,
Na hii ndio sababu mfalme akifariki,
his prince
watoto wake wanachukua nafasi yake.
takes the position. He might be a prince or princess.
Anaweza kuwa mtoto wake wa kiume au wa kike.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
A king cannot be removed from position by people.
Mfalme hawezi kuondolewa kwenye nafasi yake ya ufalme na watu.
But a king can remove someone from his territory.
Lakini mfalme anaweza kuondoa mtu kwenye utawala wake.
Are we together?
Tupo wote?
A president can be removed from president by people,
Rais anaweza akaondolewa kwenye urais wake na watu.
by citizens who put him or her in that title.
Watu au wananchi waliomweka katika nafasi hiyo.
Praise God.
Bwana asifiwe.
But a king cannot be removed.
Lakini mfalme hawezi kuondolewa.
You cannot remove God from his position.
Huwezi kumwondoa Mungu katika nafasi yake.
Is it right?
Je, tuko sahihi?
Is it right?
Ni sahihi?
Praise God.
Bwana asifiwe.
You cannot remove Queen Elizabeth, for example, from his position.
Kwa mfano, huwezi kumwondoa Malkia Elizabeth kwenye nafasi yake.
Yes, you can remove Prime Minister of United of England,
Unaweza kumwondoa na makamu wa rais au waziri mkuu wa Uingereza kwenye nafasi yake,
but not a King Charles.
lakini sio Mfalme Charles.
Are we together?
Tuko pamoja?
You cannot remove king.
Huwezi kumwondoa mfalme.
Why?
Kwa nini?
And why you can remove a prime minister?
Na kwa nini unaweza kumwondoa waziri mkuu?
Because he is democratic.
Kwa sababu yeye ni mtu wa demokrasia.
He was put there by people's vote.
Aliwekwa pale kutokana na kura za watu.
We do not vote for a king,
Hatuchagui mfalme,
but we vote for a president.
lakini tunachagua kwa ajili ya rais.
We cannot vote for God,
Hatupigi kura kwa ajili ya Mungu,
but God chooses us.
lakini Mungu anatuchagua sisi.
This is why the Bible says, Jesus said,
Na hii ndio sababu Biblia inasema, Yesu alisema,
you didn't choose me,
nyie hamkunichagua mimi,
but I chose you.
lakini mimi naliwachagua nyie.
That is a kingdom concept.
Hiyo ni kanuni ya kimbingu.
That is a kingdom sentence.
Huo msemo ni msemo wa kifalme.
Praise God.
Bwana asifiwe.
You cannot choose Jesus, but he is the one who can choose you.
Huwezi kuchagua Yesu Kristo, lakini yeye anaweza kukuchagua.
Why? Because he is a king.
Kwa nini? Kwa sababu yeye ni mfalme.
A king can take someone to his territory
Mfalme anaweza kumchukua mtu akamleta kwenye utawala wake
according to his will and intent.
kulingana na mapenzi na matakwa yake.
Okay, the first one.
Ndiyo, cha kwanza,
All kingdom have the following.
Falme zote zinayo yafuatayo. Yeah.
The following are constituents of the kingdom systems.
Yafuatayo ni katiba ya mifumo, ni mojawapo ya katiba za mifumo ya kifalme. Okay, mojawapo au ni miongoni mwa vitu vilivyopo kwenye falme.
The first one is a king and Lord.
Lakini pia cha kwanza ni mfalme na Bwana.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Before there is a kingdom,
Kabla kujawa na ufalme,
there was a king.
Kulikuwepo na mfalme.
Before God creates heaven,
Kabla Mungu hajaziumba mbingu, Yeye alikuwepo.
he was. Are we together?
Tuko wote?
Before the earth was created,
Kabla ya ulimwengu haujaumbwa,
we kings
sisi wafalme
were.
Tulikuwepo.
Where were we?
Je, tulikuwa wapi?
In the spiritual realm, in heaven kingdom.
Katika ulimwengu wa roho, Katika ufalme wa
That is why the Bible says,
Na hii ndio sababu Biblia inasema
you were
wewe ulikuwa
before the earth was created.
Wewe ulikuwepo kabla ya dunia haijaumbwa.
You are not the body, you are the spirit
Wewe sio mwili, bali wewe ni roho,
having a soul
kuwa na nafsi
and encased in body.
Ambayo nafsi.
Say king means someone who rules.
Tunaposema mfalme tunaongelea mtu ambaye anatawala.
And when we say Lord, means someone who owns. Who owns?
Na tunaposema Bwana tunamaanisha mtu ambaye anamiliki.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
So when we say God is King of Kings,
Na tunaposema Mungu ni mfalme wa wafalme,
it means he owns us.
Inamaanisha kwamba anatumiliki sisi.
Praise God.
Bwana asifiwe.
And another thing that is a constituent of a kingship.
Lakini pia kuna kitu kingine au vitu vingine au katiba inayohusiana na ufalme wenyewe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Another thing that is present in a king system is territory or domain.
Kitu kingine ambacho kinapatikana kwenye mfumo wa ufalme ni utawala au eneo lake anaomiliki.
All right, a territory. All of you say territory.
Umiliki au sote tuseme umiliki.
Say again, territory.
Sorry.
Say again, territory.
Sema Himaya, himaya.
Yes. Good. Praise God. Put your hands together for Jesus.
Pigeni makofi Yesu Kristo. Himaya.
Okay.
Asante.
Territory.
Himaya.
God, our God is a king.
Mungu wetu ni mfalme.
He reigns in heavenly kingdom.
Anaishi katika ufalme wa mbingu.
That is a territory.
Na hiyo ni himaya, Himaya ya kiroho.
Spiritual territory. But we humans are kings,
Lakini sisi watu tunaoishi ni wafalme,
especially those born again.
Haswa wale tuliookoka.
We are kings.
Sisi ni wafalme.
That is why the Bible says Jesus is King of Kings.
Na hii ndiyo sababu Biblia inasema Yesu ni mfalme wa wafalme.
Why? He is a king in heaven kingdom,
Ni mfalme katika ufalme wa mbingu,
but he owns kings who reigns on earth.
Lakini pia anamiliki wafalme wanaotawala duniani.
You are a king.
Wewe ni mfalme.
Say, I'm a king.
Sema, mimi ni mfalme.
Praise God.
Bwana asifiwe.
But let us check ourselves.
Lakini pia tujikague sisi wenyewe.
Are we living life of kingship?
Je, tunaishi maisha ya kifalme?
Do you have economy that reflects king?
Je, una uchumi unaoakisi ufalme?
Praise God.
Bwana asifiwe.
Do we have commonwealth or economy that
Wafalme wote
have a so-called authority.
Wana kitu kinaitwa mamlaka.
They can say anything in their territory and happen.
Wanaweza kusema kitu chochote katika himaya yao na kikawa.
Do we have such kind of authority
Je, tunayo mamlaka ya namna hiyo
that we can speak anything and happen?
ya kwamba tunaweza kuongea chochote na kikatokea,
That we can say anything and be done?
ya kwamba tunaweza kusema lolote na likatendeka?
Praise God.
Bwana asifiwe.
Do we have
Je, tunayo hiyo mamlaka?
this? We lost this authority
Tulipoteza hii mamlaka
in Eden.
katika shamba la Eden,
But Jesus came to restore it.
lakini Yesu alikuja kurejesha hiyo mamlaka,
That is why in the Pentecost day,
na hii ndiyo sababu siku ya Pentekosti
he gave us Holy Spirit,
alitupatia Roho Mtakatifu
who gives us a so-called power.
ambaye anatupa kitu kinachoitwa nguvu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
All kings have a so-called power.
Wafalme wote wana kitu kinaitwa nguvu.
When he said, you die, you die instant.
Anaposema ukafe na unakufa pale pale.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
And everything a king says is law.
Na kitu chochote anachokisema mfalme ni sheria.
You have to have a so-called power.
Lazima uwe na kitu kinaitwa nguvu.
That is why Jesus didn't give us money.
Na hii ndiyo sababu Yesu hakutupa pesa.
Jesus gave us a so-called Holy Spirit.
Yesu alitupa Roho Mtakatifu.
Because in Eden, we didn't lose money.
Kwa sababu hatukupoteza pesa,
We lost the Holy Spirit,
tulimpoteza Roho Mtakatifu,
governor of the earth,
mtawala wa dunia,
who helps us to reign on earth.
ambaye anatusaidia sisi kutawala katika dunia hii.
You cannot reign without the Holy Spirit.
Huwezi kutawala bila Roho Mtakatifu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
You need the Holy Spirit
Unamhitaji Roho Mtakatifu kuliko maji.
than water. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
From the beginning,
Tangu mwanzoni
God gave us Holy Spirit
Mungu alitupa Roho Mtakatifu
to help us reign,
aweze kutusaidia kutawala,
to help us have authority on everything.
atusaidie tuwe na mamlaka juu ya kila kitu.
This is why when you have Holy Spirit,
Na hii ndio sababu ukiwa na Roho Mtakatifu
you can say anything spiritual and physical and it can happen.
unaweza kuongea kitu katika ulimwengu wa roho na katika hali ya kawaida kikatokea.
Even in physical realm, you can command anything and it happen.
Hata katika hali ya kuonekana unaweza kuamrisha kitu chochote na kikatokea.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Do you believe that?
Je, unaamini hilo?
Before the fall, praise God, Adam could
Kabla ya anguko, Bwana asifiwe, Adam au babu yetu Adam angeamrisha
command fishes to come around him.
fishes, angeweza kuamrisha samaki waje karibu naye,
Could command lions to come around him.
angeamrisha simba waje karibu yake,
Could command monkeys, say, you monkeys, come here.
angewaamrisha hata wale ngedere waje wamtawala wawe karibu naye tu,
And they come and worship him.
lakini pia wangekuja na wakamnyenyekea kwa sababu yeye ni mfalme.
Because he is a king. Praise God.
Bwana asifiwe.
After the fall,
Baada ya anguko
we lost that authority.
tulipoteza hiyo mamlaka,
This is why after there,
na hii ndiyo sababu baada ya pale
lion started to fight against Adam.
simba wakaanza kupambana dhidi ya Adam,
Monkeys started to run away.
na wale ngedere wakaanza kukimbia.
Praise God.
Bwana asifiwe.
If you have Holy Spirit,
Ukiwa naye Roho Mtakatifu
you can command all darkness power
unaweza kuamrisha kila nguvu ya giza kama unavyotaka,
as you want. And you can change The status of your economy
Lakini pia unaweza kubadilisha hali ya uchumi wako,
and your destiny at general
lakini pia hali ya hatima yako kwa ujumla, kama unavyojisikia.
as you want. Praise God.
Bwana asifiwe.
Do you know that we have to reign on earth?
Je, unafahamu kwamba tunatakiwa kutawala duniani hapa?
This earth is not for Satan.
Dunia hii siyo ya shetani.
Satan is not the king of the earth.
Shetani siyo mfalme wa dunia hii.
You are a king.
Wewe ni mfalme.
Do you know that Satan is God of world,
Je, unafahamu hilo? Shetani ni mungu wa dunia, sio ardhi hii.
not earth? When we say world, means the systems, especially evil system that reign on earth.
Tunaposema dunia tunamaanisha mfumo, hasa mfumo wa giza ambao unatawala dunia nzima.
But earth means this physical structure.
Lakini tunaposema ardhi tunamaanisha hii hali ya kitu cha kawaida kinachoonekana, ardhi ya kawaida tunayofahamu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
I'm so sad some Christians say, oh, this earth is not ours.
Najisikia vibaya sana Wakristo wengine wanasema dunia hii sio ya kwetu, ardhi hii yote sio ya kwetu,
We have not to reign on this earth. We are going to heaven
tunaacha hii ardhi tunaenda mbinguni kutawala huko.
to reign there. Praise God.
Bwana asifiwe.
The heaven is heaven for God, the Bible says.
Mbingu ni mbingu za Mungu, Biblia inasema,
But the earth has given to his children.
lakini ardhi amewapa watoto wake.
Of course, we are going to heaven for a while,
Ni sahihi kwamba tutaenda mbinguni kwa muda kitambo,
but we will come again to reign on earth.
lakini pia tutarejea kutawala duniani.
This is why there is a so-called resurrection.
Na hii ndiyo sababu kuna kitu kinaitwa ufufuo.
When you die, it means you go in spiritually from physical realm.
Unapokufa inamaanisha unaenda katika ulimwengu wa kiroho.
The Bible says the day is coming when we will get awakened, we will get resurrected.
Biblia inatuambia kwamba wakati utafika ambapo tutafufuliwa.
Why there is resurrection?
Sorry.
Why resurrection?
Kwa nini ufufuo?
Because you have to reign on earth, not in heaven.
Kwa sababu unatakiwa kutawala katika ardhi hii, sio mbinguni.
Praise God.
Bwana asifiwe.
There is a so-called mbingu mpya na nchi mpya.
There is something said about the new heavens and the new earth.
For whom?
Kwa ajili ya nani?
For you and me.
Kwa ajili yako wewe na mimi.
Praise God.
Bwana asifiwe.
You have to act like a king. You have to be a king on earth. You have to have money.
Unatakiwa kuwa kama mfalme, unatakiwa kuishi kama mfalme, unatakiwa kuwa na pesa.
To have money is your right.
Kuwa na pesa ni haki yako.
Praise God.
Bwana asifiwe.
To have titles in politics
Kuwa na vyeo vikubwa kwenye siasa ni haki yako.
is your right.
Ni haki yako.
I wonder some Christians
Nashangaa sana baadhi ya Wakristo
leave that chances, political chances,
wanaacha hizo sehemu za siasa
for non-born again, for pagans.
kwa watu ambao hawajaokoka, watu wasiomjua Mungu.
They say, we are waiting for God, we are waiting for God.
Na wanasema tunamsubiri Mungu, tunamsubiri Mungu.
This is stupidity.
Huu ni upumbavu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
That is your right to have money, is your right to have political status, is your right to reign on earth is your right.
Hiyo ni haki yako. Kuwa na pesa ni haki yako, kutawala duniani hapa ni haki yako.
To have good marriage is your right.
Kuwa na familia nzuri ni haki yako.
To have children is your right.
Kuwa na watoto ni haki yako.
To have good wife is your right.
Kuwa na mke mzuri ni haki yako.
To have good husband is your right.
Kuwa na mume mzuri ni haki yako.
To be healthy is your right.
Kuwa na afya njema ni haki yako.
Praise God.
Bwana asifiwe. Amen.
God bless you.